Ndoa tunayo?
Ah, ndo tunayo na tunatamba nayo.
Kwanza wewe na Nanga mlikutana wapi mpaka ukasema hapa naweka moyo wangu?
Ah, tulikutana siku nyingi sana.
Ni mwanaume wa maisha yako?
Eh, si ndo mpaka tumeamua kuyafanya tunayoyafanya.
Tunategemea ndoa kwa muda gani kutoka leo?
Mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka. Na umejipangaje sasa kama wewe kuingia kwenye ndoa, na tunafahamu kwamba Nanga naye anatamani kuingia kwenye ndoa na mwanamke kama wewe, najua kwamba mishale mingi ya Wakwale inakufuata kukutongoza na vitu kama, lakini moyo wako kwa udondoshia kwa Nanga.
Ah, mimi sijali, sisikizi maneno ya watu.
Sikiza maneno ya Nanga.
Eh, na yeye ananisikiza mimi tu.
Vitu gani vitatu vizuri ambavyo umezingatia ukasema huyu anastahili kumpa moyo wangu na kumpa kidole changu aweke pete ya uchumba, lakini kumpa nafasi ya kuingia naye kufunga ndoa?
Ana roho nzuri, anajali na ananipenda.
Unapenda nini kwa Nanga?
Roho yake, kujali kwake na anavyonipenda.
Leo imekuwa siku njema ndani ya treni. Kwa macho yangu, kwa macho ya watu wengine, abiria ambao walikuwa kwenye treni hii wamekuona ukimvesha pete Uwoya.
Ndio. Queen.
Unamuita?
Queen.
Hebu nipe sifa tatu ambazo unasema huyu ni queen, huyu ndio anayekuja kuwa mke halali wa Nanga.
Sasa kusema kwa sifa tatu haiwezekani kwa sababu ana sifa zote anazostahili Queen.
Na urafiki wenu umeanzaje anzaje mpaka ikatokea leo kwenye treni?
Muda mrefu.
Tumalize shughuli zote, watu wajue tu.
Muda mrefu, muda mrefu sana. Mara nyingi mlikuwa mnaniona niko Arusha, ila mlikuwa mjui nafanya shughuli gani, si ndio? Kwa hiyo muda mrefu sana.
Na ulikuwa unafanya shughuli gani?
Ndio mara nyingi niko Arusha. Si mlikuwa mjui nafanya shughuli gani?
Ndio tu.
Ndio maana nakwambia muda mrefu sana.
Uwoya, ni kitu gani ambacho kimekuvutia ukasema sasa moyo wangu naenda kuweka rasmi kwa huyu mwanaume, nataka tufunge ndoa? Na leo amehakikisha mbele ya watu, wasanii wengi kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava Dodoma hapa, amesema amekuvesha pete na tumeiona. Tuambie kile ambacho kilikuvutia kwenye moyo wako ukapiga chini wote ambao walipeleka labda ndoano zako kwako.
Amenyoka, ana roho nzuri, amenyooka, ananipenda, kwa hiyo hivyo yani.
Siku ambayo unathibitisha na unauthibitisha moyo wako kwamba huyu ndo anastahili, ilikuwaje na ulimwambiaje?
Ah, sasa hiyo sasa moment ambayo siwezi kuisahau na siwezi kuisema hapa. Kati yetu hiyo.
Hebu mwambie hapa hapa mbele ya wanahabari kile ambacho kimekuvutia zaidi.
Yeye baby anajua kilichonivutia. Haina haja ya kuongea sana.
Unajua kilichomvutia?
Nini?
Unajua kilichomvutia wewe?
Sasa tafsiri ya kwanza kusema sasa kimemvutia kitu hiki. Hapo unakaribisha maharamia wengine waende kuharibu mahusiano ya watu wakati penzi paja.
Na mashemeji zako kwa maana wakina Aunty Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper, wakina Kajala, baada ya kusikia kwamba unamvesha pete walisemaje?
Uzuri kila mtu jambo amelipokea vizuri. Unajua mahusiano ni jambo la mtu mwenyewe personal, na kazi ni jambo la mtu la familia nzima. Kwa hiyo mahusiano anaachiwa mwenyewe na vitu vingine vinaenda.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa.
Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.